Niko kwenye show ambayo ama event iliyoandaliwa na WCB Wasafi TV ambayo inazinduliwa leo ambayo inaitwa Nyumba ya Imani. Niko na Juma Lokole, miongoni mwa watu ambaye wanasumbua sana mtandaoni, Mr. Kichefuchefu. Inakuwaje Juma?
Poa, mambo.
Safi, mbona sura ya unyonge?
Nimefunga swaumu.
Sasa si tayari shehe ushafuturu au Nyumba ya Imani imekuimanisha haswa?
Imeniingia nyumba ya imani. Filamu niliyoiona pale imenichanganya kidogo akili.
Imekuchanganya changanya.
Imenigusa.
Kwa hiyo imekuelimisha.
Kwa bado kuna vitu fulani fulani navifikiria kichwani.
Bana, kama Juma, mtu wa karibu sana na Esmaplatnamz, kuna tetesi ambazo zina trend mtandaoni kwamba Esmaplatnamz siku ya jana amelala ndani Mabatini. Je, kama mtu wa karibu na Esmaplatnamz unaisemeaje au unaizungumziaje? Je, ni kweli ama si kweli?
Esma hajalala ndani. Esma hajafungwa, ila aliitwa tu kwa sababu ya mambo ya vipodozi na nini, lakini hakulala ndani. Alienda kuripoti, walitakiwa walipoti kuna vipodozi ambavyo havikutakiwa kuuzwa, sijui kusajiliwa, I don't know, sijui, siwezi kuzungumzia sana, lakini alienda kuripoti, alikaa kama masaa matatu then akarudi zake nyumbani. Labda kuto kuposti kwake mitandaoni vitu labda nini, ndio tu ikaanza. Si unajua watu wa matimu wanakuwa na bifu, yani hivyo.
Kwa hiyo hii issue ambayo inaendelea kwamba Esma amelala ndani sijui kwa sababu ya madawa ya kulevya vitu gani gani, hii si sawa?
Baada ya kulevya Esma?
Maana ndio kitu ambacho kina trend bwana mitandaoni kwamba Esma duka lake sijui ni chimbo la nini sijui, maana akawekwa ndani. Nikasema labda nionane na Juma ambaye ni mtu kidogo wa karibu na Esma na chochote cha kusema. Kwa hiyo brother, umekanusha.
Hapana, Esma hauzi madawa. Kwanza hata kuogopa nyana. Kwanza akijua kama unauza hivyo vitu, yani na urafiki unaisha, udugu unaisha. Hata kama ni ndoa inavunjika, hapendi hata kusikia. Yani katika vitu ambavyo anaviogopa ni hayo mambo, sikushihusisha na hivyo vitu. Hata rafiki akijua wewe unajihusisha na hivyo vitu, yani urafiki unapungua. Ni mtu mmoja muoga sana, nisikwambie ni muoga vibaya mno, anaogopa sheria. Ndio maana kila kitu chake kinakuwa kwenye mstari.
Vile vile tena swali lingine kwa Bwana Juma Lokole, kama mtu wa karibu sana na familia ya Nasib ama Bi Sandra, je, ili tukio ambalo lina trend kwamba Hamisa Mobetto amepigwa akavuliwa wigi na Bi Sandra, wewe kama Juma Lokole mtu wa karibu na Mama Sanura Bi Kendra mwenyewe unazungumziaje kitu kama hiki?
No comment.
Kuna neno no comment tena jamani. Kwa hiyo hapo maana yake no comment means yes.
No comment.
Blaza. Sasa Ramadhani kama kitu kama hichi unadanganyaje Ramadhani shehe wangu?
Yaani ningekuwa sijafunga ningeshaongea vitu vingi sana hadi ninavyovijua, lakini nimefunga, siwezi kuongea uongo wala sikufunga. Unajua ndugu yangu eh? Ila no comment, sijui chochote. No comment.
Mbona inasemekana walikuwa na Bi Sandra sikio mlimshushia wote kipigo nani Hamisa Mobetto?
Hapana, sio kweli. Ila
Au je?
bwana, asante, nashukuru.
Bwana Juma Lokole umetukimbia bwana. Bwana, this is Cheni TV and I am Romy Charles. Tuko live kabisa kwenye uzinduzi wa Nguvu ya Imani ambayo inafanyika headquarters za WCB Mbezi Beach kwa Zena. For the more details and updates, usikose kuungana na sisi Cheni TV kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Stay with us, don't go away. This is the place to be. Hello.
Endelea kutazama Cheni TV, subscribe usikose.